Habari mtazamaji wa Sullivan TV, niko hapa mbele yenu. Kwa majina naitwa Jethro Joel Wana, ni mwanafunzi wa Preform 1. Nilikuwa hapa kwa miezi miwili. Niko hapa mbele yenu, natamani kufanya interview na mwanafunzi mwenzangu tujue nini amejifunza katika shule ya Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Mambo vipi?
Poa.
Unaweza ukatuambia majina yako ni nani?
Kwa majina anaitwa Clinton Abraham Mosile, ni mwanafunzi wa Preform 1 katika shule ya Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School.
Unaweza ukatuambia nini umefaidika nacho katika shule hii ya Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School?
Ndio, naweza nikakwambia cha kwanza ni mazingira. Mazingira ya hii shule yamenivutia sana kuwa yamezungukiwa na miti, maua, kiujumla ni mazingira ni mazuri.
Ulivyokuwa hapa kwa muda wa miezi miwili, kuna masomo ya ziada ambayo umeyakuta hapa Sullivan?
Ndio, ukiachana na masomo ya darasani, kuna masomo pia ya ziada kama Kichina, music, shamba darasa, pia tulifundishwa jinsi ya kuoka mikate.
Na somo gani ambalo umelipenda katika hayo uliojifunza?
Kichina.
Unaweza ukatuambia faida ambazo ulizipata katika kujifunza Kichina?
Ndio, cha kwanza ni kwa sasa hivi Kichina ni kipo kwenye utandawazi. Kwa hiyo Kichina kitanisaidia kuwa mkalimani au muda mwingine kinaweza kikasaidia kuwa mfanyabiashara wa kusafisha mizigo mbalimbali kutoka China hadi Tanzania.
Na masomo gani ukiachana na masomo ya ziada, masomo ya darasani umelipenda somo gani?
Mathematics.
Na tukitoka nje ya darasa umependa vitu gani katika shule hii?
Cha kwanza nilichokipenda kuwa kuna michezo mbalimbali, mazingira mazuri na pia kuna watu wema kwenye shule.
Vipi kuhusu nidhamu ya shule katika wanafunzi wa Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School?
Ukisema kuongelea nidhamu, nidhamu yao ni nzuri. Tangia nimefika hapa, nidhamu yao imekuwa ni nzuri, walimu wana support kwenye mambo mbalimbali.
Vipi kuhusu ufaulu wa shule kwa ulivyofuatilia katika shule hii?
Katika shule hii nilivyoangalia ufaulu wake ni mzuri kwa ambao nilivyoangalia matokeo ni division 1, division 2, yani kupata division 2 ni kwa bahati mbaya tu, lakini ni division 1 na kuendelea.
Je, unaweza ukamshawishi mzazi wako kuja katika hii shule mwaka 2025?
Ndio, nitapenda sana kumshauri mzazi wangu nije kwenye hii shule kwa sababu ina nidhamu na pia wanajali watoto, wanawalea vizuri.
Asante. Vipi kuhusu chakula ulichokuwa unakula katika shule ya sekondari Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School?
Chakula cha hapa ni bora sana, wanatujali afya zetu. Kama wakipikaga vyakula mbalimbali wanazingatia usafi kwenye vyakula.
Chakula gani kilikuwa kinakuvutia katika ulivyokuwa unakula?
Pilau, nyama, matikiti, matunda mbalimbali.
Vipi kuhusu breakfast?
Breakfast chakula kinanivutia ni mkate na chai.
Je, wito wako kwa wazazi ambao wana watoto girls na boys unawashauri nini kwa ajili ya hii shule Sullivan?
Nipenda sana kuwashauri wawalete watoto wao katika hii shule ya Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Hii shule ukifika kwenye shule utapata mafunzo mbalimbali kama nilivyotaja. Kuna masomo kama shamba darasa, Kichina na mengineo. Ukifika kwenye shule pia utakuwa vizuri kwenye nidhamu na kwenye ufaulu wako.
Vipi kuhusu mambo ya imani na kiroho?
Ukizungumzia kwenye mambo ya imani na kiroho, shule iko vizuri sana kwenye mambo ya imani na kiroho kwa sababu kila Jumapili kuna siku special ya kumuomba Mungu.
Na unahisi kuna faida yake kwa wanafunzi wa Sullivan?
Ndio.
Faida yake ni nini?
Kwa ukifika hapa utakuwa una ufaulu mzuri na nidhamu njema.